Hakuna mwingine wa kufanana naye. Wewe ni Mungu wetu wa kipekee kabisa. Mungu, tunakuadhimisha siku hii ya leo, wakati huu Bwana, tunapokuwa tunakwenda sasa katika neno lako, tunakusihi Mfalme wa amani, ukatujalie kulisikia hili neno. Hili ni neno ambalo Mungu analituma kwetu, likapate kutusaidia, likapate kutuponya. Sante Roho, kwa sababu uko mahali hapa sasa ili upate kutuhudumia, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Tuketi tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu, Mfalme wa amani. Tunajua liko neno ambalo Mungu umeliandaa kwa ajili yetu. Roho Mtakatifu, tusaidie ili wakati huu ukawe ni wakati wa kupokea. Asiwapo wa yeyote ambaye amekuja mahali hapa Bwana, ambaye ataondoka pasipo kulipokea neno hili. Asante kwa sababu pia utawajalia na wale wengine wote ambao wanalifuatilia na kulisikia neno hili lifanyike kwa faida katika maisha yao, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho itafute kweli uinunue. Itafute kweli uinunue. Mithali 23 mstari wa 23. Kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 23. Inunue kweli wala usiiuze. Naam, hekima na mafundisho na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu la siku ya leo linatufundisha jinsi ambavyo tunatakiwa kuitafuta kweli na kuinunua. Ikiwa Mungu anasema tuinunue kweli katika neno lake, ujue hiyo kweli ni ya thamani kubwa. Hiyo kweli ina umuhimu mkubwa. Hata Bwana kutuagiza ya kwamba tuweze kuinunua, na ndani ya hiyo kweli kuna hekima, ndani ya hiyo kweli kuna mafundisho, ndani ya hiyo kweli upo ufahamu ambao ni wa muhimu sana kwa awai yeyote yule ambaye amemwamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kuijua yaliyo kweli. Sikiza maneno hayo. Mungu wetu anataka watu wote waokolewe. Watu wote waokolewe. Lakini sio waokolewe tu, lakini wapate kujua yaliyo ya kweli. Wapate kujua yaliyo ya kweli. Kwa nini? Ni hakika kwamba Mungu anataka watu wote waokoke. Leo watu ambao wamemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, hesabu yao ni ndogo sana ukilinganisha na hesabu ya watu walioko duniani. Na ni mapenzi kabisa ya Mungu kwamba wanadamu wote waokoke. Na yeye anasema hakuna mwanadamu mwenye haki hata mmoja. Watu wote wamepotoka, wameoza, watu wote, hakuna mtenda mema hata mmoja, kwa sababu wanadamu wote machoni pake Mungu ni wenye dhambi. Na tena maandiko yanasema wamepungukiwa na utukufu. Warumi sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 12, alafu mstari wa 23. Warumi sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 12, alafu mstari ule wa 23. Kama ilivyoandikwa ya kwamba Hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Mstari wa 23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanadamu wote machoni pake Mungu ndivyo anavyotuona. Kwa sababu hiyo wote tunahitaji wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wote tunahitaji wokovu kwa sababu sisi wote ni wenye dhambi. Tunahitaji kupata msamaha wa dhambi wa Mungu. Ndio maana yake. Na Mungu anasema ni watu wote. Hakuchagua. Amen. Wala hajasema Wakristo, wala hajasema watu wa taifa fulani, wanaume au wanawake au watu sio, anasema watu wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, tumefanya dhambi. Kwa hiyo Mungu anataka wote tuokolewe. Na hilo ndilo ambalo lilimleta Yesu hapa duniani. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 15. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 15. Ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Huyu ni Paulo mtume alikuwa anajitaja hapa. Alikuja ulimwenguni atuokoe wanadamu wote wenye dhambi, wote. Hilo ndilo kusudi lake Mungu. Na kwa namna gani? Yesu mwenyewe huyu ambaye alitumwa kuja kutuokoa sisi wenye dhambi, yeye mwenyewe akajitaja katika maandiko. Yohana sura ile ya 14 na mstari ule wa 6, wakati wa kutimiza kazi iliyomleta duniani, Yesu akasema maneno haya katika Yohana sura ile ya 14 mstari wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo Yesu anajitaja kwamba yeye ni njia na kweli na uzima. Aha. Kwa hiyo tunamwamini Yesu. Tunapomwamini Yesu tayari tumeshaiamini hiyo njia ya kumwendea Mungu. Tumeshaiamini hiyo njia, tumeshika hiyo njia. Lakini baada ya kuwa tumeijua hiyo njia, hatua inayofuata ni kuijua kweli. Maana yeye ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni njia na kweli na uzima. Kwa hiyo ndani yake huyu Yesu kuna kweli ambayo lazima tuijue ili tufike katika hiyo hatua ya tatu, hatua ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tunaijua njia. Baada ya hapo ndani yake kuna kweli. Baada ya hapo tunaweza tukapata huo uzima. Huo uzima, uzima, uzima tele, uzima milele. Maana yake ni nini? Kuokoka ni jambo moja, ndilo la msingi sana, kuokoka. Lakini baada ya kuokoka kuna kuijua kweli na kuishika. Hilo ni jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Tunaokoka ni mwanzo tu. Tumeijua njia, tunatakiwa kutembea katika hiyo njia. Tunapotembea na hiyo njia ambayo ni Kristo Yesu mwenyewe, ndani yake yeye mwenyewe tutapata iliyo kweli. Yeye ndiyo kweli, neno lake ndiyo kweli. Tukiijua hiyo kweli, sasa tunapata uzima. Uzima umo ndani yake yeye, tena uzima uliotele, uzima milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maana yake ni nini? Tukishaokolewa, hiyo kweli ambayo iko ndani ya Kristo tunaipata kupitia mafundisho baada ya kuokoka.
Baada ya kuokoka ni muhimu sana kupata mafundisho, tofauti sana na jinsi ilivyo leo kwamba watu wakiokoka, shauku kubwa inayokuja ndani yao wanaaminishwa katika kupata mafanikio, katika kupata mafanikio kwenye maeneo mbalimbali. Ni kweli kwa Yesu yako mafanikio, lakini mafanikio hayo yako ndani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ile ya 8, kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari ule wa 10. Kitabu cha Mithali sura ya 8 na mstari wa 10. Pokea mafundisho yangu. Sikia neno hilo. Pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Mungu anasema tupokee mafundisho, sio fedha wala dhahabu safi. Vitu ambavyo sasa hivi ndivyo watu wanavitafuta wanapokuwa wanakwenda sehemu za kuabudu. Wanakwenda wapate mafanikio, wapate fedha, wapate dhahabu. Lakini Mungu anasema pokea mafundisho wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Sikiliza, ukipokea mafundisho, ukipokea maarifa, ukimjua Mungu, hayo mafanikio yako tu katika jina la Yesu. Ndio maana Mungu anasema wewe mtu wa Mungu ambaye unakuja umeokoka, pokea mafundisho, tafuta mafundisho, tafuta kweli, uijue kweli. Yote yamo ndani ya hiyo kweli katika jina la Yesu. Mithali 12 mstari ule wa kwanza. Mithali 12 mstari wa kwanza. Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Leo watu wengi hawapendi mafundisho. Ndio maana leo watu wengi hawana maarifa ya neno la Mungu. Ndio maana leo watu wengi wameokoka bado wanateseka. Watu wengi wameokoka bado wanatumikishwa. Bado hawaoni tofauti ya maisha waliokuwa nayo kabla ya kuokoka na maisha walio nayo sasa ndani ya Yesu, hawayaoni. Ni kwa sababu wamekosa mafundisho, wamekosa maarifa. Bwana anatufundisha leo tuinunue kweli wala tusiuze. Tuyapende mafundisho ya kweli wala tusiyaache. Kwa gharama yoyote ile, hata kama yanauzwa, tuyanunue hayo mafundisho ya kweli, tuinunue hiyo kweli, kwa sababu ni ya thamani sana katika maisha yetu kuliko kitu chochote kingine katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo kweli ni Yesu mwenyewe. Ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo tukiinunua kweli, tukiigharimikia kweli, tumempata huyo Yesu katika jina la Yesu. Ndio maana yeye anasema inunue kweli wala usiuze, usiache. Naam, ndani yake kuna hekima, kuna mafundisho, kuna ufahamu, kuna maarifa, kuna ujuzi. Ndani ya kweli kuna uzima. Ndani ya kweli kuna yote ambayo tunayahitaji katika maisha yetu ya sasa na maisha yajayo katika jina la Yesu. Ndio maana Yesu akasisitiza kwamba watu watakao kuja kwenye imani, mnakwenda kuhubiri Injili, nendeni mkahubiri Injili kwa mataifa, lakini watu watakaopatikana wafundisheni kweli, hakikisha wanaijua kweli, wakae katika mafundisho ya kweli. Hiyo ndio hasara kubwa ambayo inatokea nyakati hizi tulizo nazo. Watu wengi wanaokoka, lakini wanakosa mafundisho ya kweli yaliyo ya msingi sana. Wanaokolewa, lakini wanachokitafuta ni mafanikio. Na mbaya zaidi, wako watumishi ambao sasa wanajua, wanaangalia mwelekeo wa watu, wanaangalia matamanio ya watu, wanaangalia shauku ya watu ni nini. Oh, watu wamekuja, watu wanataka mafanikio. Sasa wanaanza kuwaletea mambo yanayohusiana na mafanikio. Kumbe hayo si mafanikio ya dumuyo, ni mafanikio ya muda tu, ni ya hapa hapa duniani tu kwa muda mfupi. Lakini leo yako mafanikio ya dumuyo ndani ya neno la kweli, Ndani ya Yesu wa kweli yako mafanikio yadumuyo hapa duniani wakati huu na katika ulimwengu ujao kule juu mbinguni, katika jina la Yesu. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 mpaka 20. Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 19 mpaka 20. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Hapo Yesu alikuwa anawaagiza wanafunzi wake. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote. Kuyashika mangapi? Kuyashika mangapi? Kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Hili ndilo ambalo linakosekana leo. Watu wengi wanaokoka lakini hawafundishwi kuyashika yote aliyotuamuru Bwana wetu. Watu wakishaokolewa, kinachoendelea ni kuwapeleka kwenye mafanikio, kwamba watafanikiwa. Kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Jambo hili ni la muhimu, na ndio maana Mungu akasisitiza kwamba mara mtu anapokuwa ameamini, kinachotakiwa kufata hapo ni mafundisho ya kweli yote ambayo Yesu ametuamuru. Ndio unaweza kuona Yesu Kristo yeye mwenyewe alikuwa anaitwa ni mwalimu wa kweli. Alikuwa anaitwa ni mwalimu wa kweli, na hivi ndivyo impasavyo mtu yeyote yule mwenye kuwaongoza watu katika njia za Mungu. Ndivyo ipasavyo kwa mtumishi yeyote yule aliyeitwa na Mungu. Anatakiwa kuwa mwalimu wa kweli, kama jinsi ambavyo Yesu Kristo yeye mwenyewe alikuwa ni mwalimu wa kweli, na alikuwa anaitwa hivyo kwamba ni mwalimu. Mathayo sura ile 22 mstari ule wa 16. Mathayo sura 22 mstari ule wa 16. Wakatuma kwake wanafunzi wao, hao walikuwa ni Mafarisayo ambao walikuwa hawamwamini Yesu, walikuwa na wanafunzi wao. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu, wanamuita Yesu nani? Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu. Bwana Yesu asifiwe. Inamnena huyu Yesu kwamba ni mtu wa kweli. Mtu wa kweli. Hiyo ndio sifa yake ya kwanza, alikuwa ni mtu wa kweli. Sifa yake ya pili, njia ya Mungu waifundisha katika kweli. Hiyo ilikuwa ni sifa ya pili. Tatu, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu. Sikiliza, mtu aliyetumwa na Mungu lazima awe ni mtu wa kweli. Atasimama katika ukweli, atazungumza ukweli, maana haneni maneno yake yeye mwenyewe, lakini ananena lile neno ambalo limewekwa ndani ya kinywa chake, neno la Mungu. Na neno la Mungu atalinena katika kweli. Na tena katika kufundisha kwake huyo mtu hatafundisha kwa ajili ya kuwafurahisha watu, lakini atafundisha kama alivyoagizwa, kwamba watu watalipenda hilo neno vema. Kama watu hawatalipenda hilo neno, hiyo sio shauri yake. Lakini yeye atalichukua neno la Mungu la kweli na kuipeleka hiyo kweli mbele ya watu na kuifundisha hiyo kweli bila kuangalia sura za watu, bila kuangalia matokeo ambayo yatatokana na wale wenye kulisikia lile neno. Hiyo haitakuwa sehemu ya kwake, lakini yeye atakachokifanya kwa uaminifu ni kuiwasilisha ile kweli, kuifundisha ile kweli. Na hao wa namna hiyo ndio watu waliotumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi ambavyo Yesu Kristo yeye mwenyewe alitumwa na Mungu, na katika kutumwa kwake akaja kuifundisha kweli. Akawa ni mtu ambaye alijulikana kwamba ni mtu wa kweli.
Na tena ilijulikana njia za Mungu alizifundisha katika kweli. Na kwa namna hiyo hiyo watu wote waliokuwa mbele zake akawafundisha neno lile lile, bila kujali kwamba kuna watu wenye cheo, kuna watu wakubwa, kuna watu wenye mamlaka. Hakuangalia sura za watu. Ndivyo impasavyo mtu aliyeitwa na Mungu kwa ajili ya kuwafundisha watu iliyo kweli katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 3 na mstari ule wa 34. Yohana sura ya 3 mstari wa 34. Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Hamtoi roho kwa kipimo, lakini anamtoa roho vile vile kama alivyokuja, kama neno lile lilivyokuja, ataliachilia vivyo hivyo, pasipo kuangalia kwamba ni nani anayelisikia hilo neno, ni mtu mwenye cheo gani anayelisikia hilo neno, kwa sababu anayenena leo kweli. Na kweli ni ya thamani sana, ni ya thamani sana, ni ya thamani sana. Kweli ndiyo inayotakasa maisha ya mtu hata akawa na sifa ya kumwona Mungu. Leo watu wengi hawaijui kweli, hawafundishwi maneno ya kweli. Kweli ni neno la Mungu, na hili neno la Mungu ndilo ambalo linatakasa, linasafisha, linamfanya huyu mtu aliyekuwa ni mwenye dhambi, linamfanya huyu mtu ambaye hakuwa mkamilifu mbele za Mungu afanyike kuwa mkamilifu, atakaswe, asafishwe, awe ni mtu anayefaa sasa, kwa sababu lile neno limemfanya kuwa safi. Yohana sura 17 mstari wa 17. Yohana sura ya 17 na mstari ule wa 17. Hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kutakasa ni kusafisha. Kwa hiyo neno la Mungu ndilo ambalo linatusafisha. Maana unapolisikia lile neno la kweli, alafu ukajua na kuona kwamba umelipungukia, alafu ukaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kurekebisha, kwa ajili ya kujirekebisha mbele za Mungu, sasa hapo hilo neno limekusafisha, hilo neno limekukamilisha, hilo neno limekufanya kuwa safi katika jina la Yesu. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu lile neno nililowaambia. Na hilo neno ambalo Yesu aliwaambia wanafunzi wake lilikuwa ni neno la kweli. Kwa hiyo hiyo kweli ikawa imewatakasa, hiyo kweli ikawa imewasafisha. Yohana sura ya 15 mstari wa 3. Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 3. Ninyi mmekwisha kuwa safi. Yesu anawaambia wanafunzi wake hapo, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Lile neno nililowaambia. Leo watu wengi hawako safi kwenye maisha yao. Ni watu ambao wako substandard kwa sababu hawaisikii iliyo kweli, hawaambiwi iliyo kweli, kwa hiyo hawajui iliyo kweli. Watu hawa hawako safi, tabia zao, mwenendo wao, wameokoka, wameokoka, lakini mapungufu yamekuwa ni mengi kwa sababu hawafundishwi kweli, hawahubiriwi kweli. Na neno la kweli ndilo ambalo linasafisha, ndilo linalotutakasa. Neno la Mungu lililo la kweli ndilo linalotukamilisha katika jina la Yesu. Na hapa Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba wamekwisha kuwa safi. Lakini sio hilo tu, hili neno la kweli linalotutakasa ndilo ambalo linafanya mioyo yetu kuwa safi. Mathayo sura 5 mstari wa 8. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 na mstari ule wa 8. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana watafanya nini? Watafanya nini? Watamwona Mungu. Mtu anawezaje kuwa na moyo safi pasipo neno la kweli analohubiriwa, Neno linalotakasa, neno linalosafisha. Maana neno la Mungu ni kama kioo, maandiko yanasema hivyo. Ni kama kioo ambacho sisi tunapolisikia tunajiangalia nafsi zetu, tunayaangalia maisha yetu katika kioo, tunalinganisha maisha yetu na lile neno. Na pale ambapo tunaona kwamba tuko nje ya neno, neno limetuonyesha uwazi wetu, neno limetuonyesha uovu wetu, neno limetuweka wazi. Si kwamba unasemwa, hapana. Mungu analituma neno hilo kwako ili likusafishe, likutakase, uwe na moyo safi, upate kumwona Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wengine wakisikia lile neno na lile neno likawa limewalenga wao, ni kama linazungumza na yeye kabisa kila kitu. So, unaona? Yaani sijui ni nani ambaye mtumishi amemwambia mambo yangu. Maana yani leo tangu ibada imeanza alikuwa ananisema tu mimi, alikuwa ananisema tu mimi. Yaani si ndio nini sasa? Ananisema tu mimi. Hapana. Hilo ni neno la kweli ambalo Mungu analituma kwako. Na neno hilo limekusudia liweze kukusafisha. Hilo neno limekusudia liweze kukutakasa. Na hatimaye uwe na moyo safi uweze kumwona Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ikiwa Mungu amenipenda mimi, Mungu atasema na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kama anakupenda atasema na wewe. Atasema na maisha yako. Atasema na wewe jinsi ulivyo. Atakuonyesha utupu wako. Atakuweka kwenye kioo ujiangalie katika neno. Hatimaye uweze kuona jinsi ambavyo neno hilo linakusudia kukufanya kuwa safi, uweze kutakaswa, ili hatimaye uwe na moyo safi. Moyo safi. Na ukiwa na moyo safi, tayari wewe unayo sifa ya kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hilo tu. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo kweli ndiyo inayotuweka huru. Kweli ya neno la Mungu ndiyo ambayo inatuweka huru. Leo watu wengi hawako huru, bado ni watumwa, bado wanatumikishwa na mapepo, bado wanatumikishwa na dhambi, bado wanaonewa, bado wanatumikishwa, bado kuna mambo mengi mengi mengi. Hata mtu anafika mahali anajiuliza, hivi kweli mimi nimeokoka au namna gani? Mbona ni hivi? Hapana, huenda bado hujainunua kweli. Bwana Yesu asifiwe. Inunue kweli, wala usiiuze. Inunue kweli maishani mwako, usiiuze. Hiyo kweli itakuweka huru, itakuweka huru na mambo mengi ambayo leo unaona yanakusumbua. Hayo yote yakikutana na neno lililo la kweli, mafundisho yaliyo ya kweli, ukafanyika kuwa safi. Na kwambia mengi katika hayo yatabaki kuwa hadithi, yatabaki kuwa historia katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 8 mstari ule wa 31 mpaka 32. Yohana sura ile ya 8 mstari wa 31 mpaka 32. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Wakikaa kwenye nini? Wakikaa kwenye nini? Kwenye neno lake. Wanakuwa wanafunzi wake kweli kweli. Na tunajua neno la Yesu, neno la Mungu ndiyo kweli. Yesu mwenyewe ndiyo kweli. Mstari wa 32. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Nayo hiyo kweli itakuweka huru. Wewe usiendelee kuteseka tena. Usiwe mtu wa kukaa kwenye magonjwa tena. Usiendelee kukaa kwenye laana tena. Usiendelee kuwa maskini tena. Usiendelee na maisha ya dhambi tena. Utakuwa huru kweli kweli katika jina la Yesu. Sasa jambo la ajabu, wako watu ambao wanataka kuwa huru mbali na mateso, wanataka kuwa huru mbali na magonjwa, lakini hao hao hawaitaki kweli. Wanafanya jambo ambalo hawalijui. Hakuna kitu cha namna hiyo. Unataka kuwa huru, tembea katika kweli, kaa katika kweli, ipende kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaitwa mwongo na baba wa huo, wala kweli haimo ndani yake. Kwa hiyo shetani silaha yake kubwa kupambana nayo ni nini? Kweli. Kweli. Unataka kumshinda adui, tembea katika nini? Kweli. Unataka kuwa huru mbali na kazi zake, kaa katika nini? Kweli. Leo tunaweza kuona watu wengi wanateseka, wanatumikishwa, yaani ni shida. Sio kwamba hawajaokoka, wameokoka. Kinachokosekana kwao ni nini? Kweli. Kuijua kweli, kukaa katika kweli. Kweli ni silaha moja kali sana, maana kweli ni nuru, kweli ni mwanga. Giza lolote haliwezi kukukaribia. Mahali kwenye nuru kali, mahali kwenye mwanga mkali namna hiyo, panakuwa ni mahali pawazi, utaweza kuona wanyama wanakimbia mwanga, wadudu wanakimbia mwanga, nyoka wanakimbia mwanga. Wadudu namna hiyo wanapenda sehemu yenye giza giza. Ndio maana nataka ni nyumbani kwako unataka pawe mahali salama ambapo hakuna wadudu wanaweza kuleta madhara, unaambiwa lima hapo, fyeka, ili pawe wazi, kusiwe na vichaka. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ni hivyo hivyo. Unapokuwa ni mtu ambaye umekaa kwenye kweli, vichaka vyote vimefyekwa, misitu yote imeharibiwa, maficho yote yametupwa nje. Ni mahali palipo wazi ambapo adui ni aghalabu akakufuatilia, maana kutoka mbali ataonekana yule, na yeye mwenyewe hajakufikia, ataona hapa ni peupe pafai, anageuka anarudi. Unakaa katika kweli, unaishikilia kweli, wewe uko katika nuru, uko katika mwanga. O, kweli ni silaha mojawapo inayotajwa iliyo kali sana kwa mtu aaminie katika jina la Yesu. Sasa leo watu wengi wanaitupilia kweli mbali. Unaisukumia kweli mbali, unasukumia mafundisho ya kweli, unayasukumia mbali, na bado unataka kufanikiwa, bado unataka kutembea katika nguvu za Mungu, bado unataka kumshinda adui, lakini huipendi kweli. Wewe unafanya kitu ambacho hukijui, unafanya jambo ambalo ulijui, haiwezekani. Lazima utembee katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wenzetu waliotangulia wa kale ni watu ambao walitembea katika ushindi na walishinda na zaidi ya kushinda. Unajua siri yao ilikuwa ni nini? Walikuwa ni watu ambao walikuwa wanakaa katika kweli, tofauti na kizazi tulicho nacho sasa hivi ambacho si watu wanaotafuta kununua kweli. Sasa hivi watu wanatafuta kununua mafanikio. Hata ambao unasikia kwamba wanakwenda kwa hao watumishi, wako tayari kutoa 500,000, wako tayari kutoa laki ngapi. Hawanunui kweli, wanatafuta nini? Wanatafuta nini? Wanatafuta mafanikio. Hawaendi kutoa hizo pesa ili waijue kweli. La hasha. Hawanunui kweli watu hao, wanakwenda huko wapate mafanikio. Lakini sisi leo neno linatufundisha kwamba tuitafute hiyo kweli na tuinunue hiyo kweli, maana ni thamani sana kwetu katika jina la Yesu. Ndivyo walivyokuwa wenzetu waliotutangulia nyakati za kina Paulo mtume, nyakati za kanisa la kwanza. Ni watu ambao ulikuwa huwezi kuwatoa katika kweli. Ndio maana shetani aliwatafuta usiku na mchana na alishindwa vibaya mno. Huwezi kumshinda mtu ambaye anatembea katika kweli, maana kweli ni Kristo Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kweli na nguvu, kweli ni neno la Mungu, na neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu liko hai. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Hiyo ndiyo kweli ambayo ukiwa nayo ni silaha kali katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa hivyo waliotangulia. Angalia Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura 13 mstari ule wa 8. Wakorinto wa pili sura ile ya 13 na mstari wa 8. Maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli, bali kwa ajili ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo walivyokuwa wenzetu waliotutangulia nyakati za kanisa la kwanza. Na ndio maneno ambayo tumeyaweka hapo Katika madhabahu yetu hapo juu. Wanasema maana hatuwezi sisi kutenda neno lolote kinyume cha kweli, bali kwa ajili ya kweli. Unamshindaje mtu kama huyo? Shetani anapita wapi? Mtu ambaye amejaa kweli, anatembea katika kweli. Lakini ni gharama. Kutembea katika kweli si tu kwamba wanakwepa watu wanaacha, ni kwa sababu wanakwepa gharama. Na ngoja mimi nikwambie, huwezi kumpata Mungu bila kugharimika. Huwezi kutembea katika nguvu za Mungu bila gharama. Huwezi kuona maisha ya ushindi siku kwa siku bila gharama. Kitu gani ambacho leo ni chema kizuri ambacho kina gharama, ndugu zangu? Ni nini? Kitu gani? Kiko wapi? Jambo gani jema zuri ambalo sio la gharama? Yesu wetu aliye mzuri, iko gharama kuambatana naye. Lakini gharama hiyo ni ndogo sana ukifananisha na faida kubwa iliyo milele ambayo inakuwa juu yetu katika jina la Yesu. Kwa hiyo watu hawa wakawa wanatembea katika kweli. Wakasema hatuwezi kufanya jambo lolote lililo kinyume na kweli. Yote tunayafanya kwa ajili ya hiyo kweli, tofauti na sisi tulivyo leo. Leo watu ambao wanafanya mambo kwa ajili ya kweli ni wachache sana. Pale ambapo tunaona kwamba hili bwana, hii sio kweli, lakini mimi naona litanisaidia, litanipa faida, mtu yuko tayari kuliendea hilo na kulifanya. Hatuwezi kufanikiwa. Walikuwa wanatembea katika mafundisho yaliyokuwa ya kweli. Hawakuruhusu jambo lolote lile ambalo si kweli ya Mungu likaambatana na wao kwenye maisha yao au ndani ya kanisa. Wewe angalia leo kwa mfano, makanisa leo yanahalalisha ndoa kuachana. Huyu mtu unajua mtumishi wa Mungu ana uwezo wa kufungua, ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo mimi kama mtumishi wa Mungu ninaifungua hii ndoa. Basi hii ndoa ninaifungua sasa, wewe umefunguliwa, unaweza kuolewa. Wewe umefunguliwa, unaweza kuoa. Wapi? Wapi? Hiyo ni kinyume na kweli. Kweli ya neno la Mungu inasema wawili hao wataunganishwa na Mungu, na aliowaunganisha Mungu hakuna mwanadamu wa kuwatenganisha katika jina la Yesu. Hiyo ndio kweli, lakini kweli hiyo ni gharama. Nasema hiyo kweli ni gharama, watu haipendi. Lakini leo nani asiyejua? Wachungaji kwa wachungaji siku hizi wanafunguana. Mchungaji huyu amefunguliwa, mchungaji maana mke wake sio amefanya vitu vya ajabu, mchungaji amefunguliwa. Huyu mchungaji anaweza kuoa tena, huyu mwanamke anaweza kaolewa tena. Mambo gani haya? Mambo gani haya? Unataka kufanikiwa, itafute kweli, inunue hiyo kweli, wala usiiuze. Maana ni kwamba ukijua mahali pa kweli, panapohubiriwa kweli, unafundishwa kweli, usiiuze hiyo kweli. Usitoke mahali hapo ukatoka tena ukaenda kununua uongo. Usiiuze kweli kwa gharama yoyote ile, lakini inunue kweli. Itafute kweli uinunue. Maana ni kwamba kama umeokoka alafu unaona mahali ulipo si mahali ambapo panahubiriwa kweli, sio dhambi kutafuta mahali panapofundishwa kweli na ukaikuta hiyo kweli ukainunua. Maana unapoachana na mafundisho ya zamani na sasa ukaamua kuikamata hiyo kweli, umeinunua hiyo kweli, imekugharimu. Maana kuna watu watakusema, kuna watu watakuuliza siku hizi uko wapi, umeenda kufanya nini? Oh, hili na lile. So, umeiona kweli, umeamua kuinunua hiyo kweli kwa gharama yoyote. Maana kweli hiyo ni ya thamani, kweli hiyo ni ya faida. Kaa katika kweli katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huu si wakati wa kudanganyana. Yesu anarudi. Lazima tuelezane ukweli. Amen. Yesu anarudi. Yesu aliye kweli anaporudi anakuja kwa ajili ya watu ambao wameinunua kweli. Wameinunua kweli. Ilikuwa ya gharama, wamegharimika, Haikuwa rahisi, waliumia, walisemwa, kuna mambo ambayo iliwagharimu, wakayaacha hayo ili wakae katika hiyo kweli. Ameinunua kweli. Mtu huyo ni wa thamani machoni pa Bwana. Umeiona kweli, inunue hiyo kweli. Nunua hiyo kweli. Usiuze kweli, usiuze kweli. Umeiona kweli, inunue. Usiuze, usiache, ambatana nayo, maana hiyo mwisho wake ni mwema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hilo tu. Mungu anasema neno lake la kweli na lijae kwa wingi. Watu wamejaza vitu vingi ndani yao, lakini sio kweli. Sio kweli. Umejaza nini ndani ya moyo wako? Umejaza maneno gani? Hicho kilichojaa kikutokacho wewe ni nini? Maana kilichoujaza moyo wako ndicho kinachokutoka. Kitu gani kinachotoka ndani? Ni kweli ya Mungu au ni nini kinatoka ndani? Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Kitabu kile cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Linawezaje kukaa kwa wingi neno la Kristo wakati umekaa mahali ambapo hakuna mafundisho? Wakati umekaa mahali ambapo hakuna kweli? Kila siku mafanikio, mafanikio. Tutakuombea utafanikiwa. Tutakuombea utafanikiwa. Wewe katika mpango wa Mungu huwezi kufanikiwa nje ya kweli. Lazima uijue hiyo kweli. Hiyo kweli ndiyo itakupeleka kwenye hatima yako katika jina la Yesu. Hiyo kweli ndiyo ambayo pia itakupa kuingia mbinguni katika jina la Yesu. Hiyo kweli pia ndiyo mafanikio ya dumuyo milele katika jina la Yesu. Usikimbilie mafanikio ya muda yanayotokana na hao watumishi. Ndio maana leo maandiko yanasema watu wangu wanaangamia. Wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa yanatokana na kweli. Maarifa yanatokana na mafundisho. Maarifa yanatokana na neno la kweli la Mungu. Lakini leo watu wengi waliookoka wako katika shida, wako katika matatizo, wako katika mateso. Ndio kuangamia kwenyewe huko. Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Kitabu cha Hosea. Kitabu cha Hosea sura ile ya 4 na mstari ule wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. Ndiyo, kuna watu ambao hawapendi mafundisho. Ndio maana katika vipindi vya mafundisho katikati ya wiki hawaonekani. Mungu anahesabu kwamba huko ni kukataa maarifa. Unakataa mafundisho, unakataa neno. Huoni faida yake, huoni maana zaidi ya kile ambacho unakifanya wewe mwenyewe huko mtaani. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Sikiza vizuri neno la Mungu. Na wengine tunakataliwa, lakini Mungu huwa hakuambii kwamba amekukataa. Utaona tu mambo hayaendi. Mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kwa hiyo tunatakiwa kuitafuta kweli kwa gharama zote. Tuipende kweli. Mtu anayeipenda kweli anapenda mafundisho. Maana kila ulisikiapo neno, neno hilo ndani yake kuna kweli mpya ambayo unaisikia. Bwana Yesu asifiwe. Ipo kweli mpya ambayo unaisikia. Ipo kweli mpya ambayo unaisikia. Ndio maana sasa ni muhimu kufahamu kwamba mambo yale ambayo Mungu ameyazuilia katika kweli, hakuna namna ambayo sisi leo tunaweza tukayahalalisha. Hayawezi kuwa halali sasa.
Na tena maandiko yanasema kwamba neno la Mungu na litumike kwa halali. Unajua hao watu wanaweza kukusomea maandiko. Wakwambia, kuna neno hapa, fungua Biblia yako. Fungua hapo, unaona hilo neno. Lakini kumbe hilo neno halitumiki kwa halali. Huyo mtu analipindua pindua. Halikumaanisha maana hiyo ambayo anakusomea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa jinsi Mungu anavyokusudia sisi tuwe ni watu ambao tunakaa katika kweli, na tena neno la Mungu tulitumie kwa halali, wala isiyo kwa namna ya mtu kutafuta yeye mwenyewe kujiridhisha kwa mambo yake binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa pili sura 2 mstari ule wa 15. Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 15. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Ukitumia kwa halali neno la kweli. Amenisomea kabisa Biblia, yani kuna kifungu ambacho amesoma. Ndiyo, je, ametumia kwa halali neno hilo? Amelitumia kwa halali? Maana ukilitumia kwa halali neno la Mungu, hakuna kuachana katika ndoa. Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10 mpaka mstari wa 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10 mpaka 11. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa wameachana naye, na akae asiolewe, au apatane na mumewe, tena mume asimwache mkewe. Kwa hiyo watu waliooana wanaweza kutengana kabisa, ni kibiblia. Mtu anaweza kuwa ametishiwa kuuawa, ambaye nitakuua, na mtu huyu kweli anachozungumza ni kweli, hatanii kabisa, amemaanisha anataka kukuua, unaweza ukakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Ukikimbia sio dhambi. Ukimkimbia huyu mtu ambaye anaitafuta roho yako, anataka kukuua, ukakimbia ukawa mbali naye, sio dhambi. Lakini Biblia inasema usiende kuolewa, usiende kuoa. Utakapokuwa umekimbia huko kwenye makimbilio huko, utakuwa unamwomba Mungu wako huko huko, utakuwa unamtafuta Mungu wako huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ataingilia kati. Huyu mtu akijirudi, huyu mtu akibadilika, akawa tayari kuendelea kuishi na wewe kwa amani, basi unarudi, huyo ni mume wako, unaendelea kuishi naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kwa kisingizio, alitaka kuniua, kama ni hivyo naenda kutafuta mwanaume mwingine. Utaitwa mzinzi kibibilia. Mathayo sura 19 mstari wa 3 mpaka wa 6. Mathayo sura ile ya 19 mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 6. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Hapo hakuna cha kufunguliwa, hakuna cha kuombewa, hakuna cha kusema mimi si nabii mkuu, nimepewa mamlaka sio kufanya nini. Neno la Mungu ni mamlaka ya mwisho. Neno hili halibadiliki katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura 7 mstari wa 2 mpaka wa 3. Warumi sura 7 mstari ule wa 2 mpaka mstari wa 3. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, Bali akifa yule mume, amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine, huitwa mzinzi. Ila mumewe akifa, amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi ambavyo ikiwa mwenzi wetu amefariki, amekufa, sasa Biblia inasema kwamba tunaweza tukaoa au tukaolewa, lakini si kabla ya hapo, si vinginevyo. Mume akiwa hai, mke akiwa hai, hairuhusiwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu tukaangalia maisha yetu kwamba sisi tunakaa katika kweli, tunatembea katika kweli. Usidanganywe na wanadamu wafariji hao wa kutabisha ambao watakwambia oh, hakuna tatizo, unajua haina shida, na akakutafutia maandiko ya kuhalalisha. Mungu sio kigeugeu, hawezi kutuletea neno la kuzuia na papo hapo akatuletea neno lingine la kuruhusu jambo hilo hilo. Mungu hajipingi mwenyewe. Amen. Amen. Lakini sio hilo tu. Katika kweli ya Mungu kila kitu tunakifanya kwa utukufu wake Mungu. Kwa utukufu wa Mungu. Biblia inasema kwamba mlapo au mnywapo fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Wa Mungu. Na kwa sababu hiyo, katika kweli tunachoangalia, je, jambo hili linamletea Mungu utukufu? Maana katika kweli tunaambiwa kwamba tufanye mambo yote kwa utukufu wake Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari ule wa 31 mpaka mstari wa 32. Wakorinto wa kwanza sura 10 mstari wa 31 mpaka 32. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu. Kwa hiyo kweli yoyote ile tunayoishi, kweli hiyo itamletea Mungu utukufu. Kweli haiwezi kuwakosesha Wayahudi au Wayunani. Kweli haiwezi kulikosesha kanisa la Mungu. Lakini hiyo kweli itamletea Mungu utukufu. Ndio maana hata kama mambo mengine hayajaandikwa kama jinsi ambavyo wewe unajua kwamba mbona hili halijaandikwa, bado katika kweli ya Mungu utaangalia ikiwa jambo hilo linamletea Mungu utukufu. Utukufu maana ni kwamba linamtukuza Mungu, haliaibishi, halimwaibishi Mungu. Sasa leo angalia mambo yanayofanyika ambayo ni aibu, ni mambo yanayoaibisha, Badala kuangalia kwamba jambo hili ni mapenzi ya Mungu, jambo hili linampendeza Mungu. Lakini leo tunaweza kuona kuna mambo mengi ambayo ni aibu. Watu wanavaa mavazi ya aibu, tena wanakwenda nayo katika ibada wakisema wanaenda kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mambo ya aibu. Eti Mungu anaangalia tu ndani, anaangalia ndani ya moyo wa mtu. Mungu haangalii nje. Nani amesema maneno hayo? Kama ingalikuwa hivyo, je, Mungu huyu angaliwashonea mavazi ya ngozi Adamu na Hawa? Kwa nini Mungu huyo huyo anasema kuna mavazi ya makahaba, ya kudhalilisha, mavazi ya aibu? Kwa nini? Kwa nini Mungu huyo huyo basi kama haangalii nje, kwa nini Mungu huyo akasema wanawake wasivae mavazi ya wapasai wanaume, wala wanaume wasivae mavazi ya wanawake? Si Mungu anaangalia ndani? Anaangalia ndani. Mbona anatoa maelekezo yanayohusiana na mambo ya nje? Biblia inasema hivi, kimtokacho mtu ni kile kiujazacho Moyo wake. Haya mambo tunayoona watu wanayafanya hayatokei nje, hayatoki nje. Shida iko ndani. Ukiona mtu anavaa mavazi ya uchi, shida sio nje, shida sio nje, ni ndani ya moyo wake. Sasa Biblia inasema kwamba neno lake Mungu lililo la kweli ni neno linalotutakasa na kutusafisha, na tena mtu huyo akawa ni heri katika moyo wake, akawa heri ndani ya moyo wake, maana atamwona Mungu huyo kwa sababu amesafishwa, ametakaswa, moyo wake ni safi. Kwa hiyo ikiwa tunaona mambo yasiyofaa, yasiyomtukuza Mungu, tatizo liko ndani. Huyu mtu hajasafishwa na kweli, huyu mtu haijui kweli, huyu mtu hajui mafundisho, hajui kwamba Mungu ni Mungu wa utukufu, ni Mungu ambaye amesema anafurahia kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha yako umtukuze Bwana. Kwa maisha yako Bwana ajipatie utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo watu kwa sababu wanaikwepa kweli na hawataki kuinunua kweli na wanaona kwamba kweli ni gharama. Ndio maana tunaweza kuona mambo haya leo ndani ya kanisa. Ni watu waliookoka lakini hawaijui kweli, na hiyo ni hasara. Hasara hiyo si tu ya hapa duniani, lakini mwisho watu wote wasioipenda kweli, watu wote wanaoichukia kweli, Kristo Yesu aliye kweli atakapokuja, anakuja kwa ajili ya wanafunzi wake kweli kweli, waliokaa katika kweli, katika neno la kweli, wakaishi katika kweli, na hiyo kweli ikawafanya kuwa safi. Hao watamwona Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo utaweza kuona watumishi wanaohubiri kweli na kufundisha kweli hawapendwi, hawapendwi, na ni mara chache sana. Sio kwamba kuna makanisa namna hiyo yenye watu wengi yako, lakini katika makanisa yanayohubiri kweli si mengi ambayo yanakuwa na watu wengi namna hiyo. Kwa nini? Watu wengi wanaikimbia kweli, kwa sababu kweli inasafisha, na wakati mwingine ni kusafisha kama kwa mtu ambaye anasafishwa kidonda. Umeshawahi kuwa na jeraha? Wengine hapa mjawahi kuwa na majeraha. Sisi wengine katika utukutu wetu na utundu wetu tulikuwa na majeraha mengi sana. Hata mtu akikuonyesha mguu namna hii unashangaa, hey, hili donda lilikuwaje? Maana ni makovu makubwa. Sasa katika ule utundu cha moto ilikuwa tunakiona tukienda hospitali, na madaktari nafikiri walikuwa wanafanya makusudi kwamba huyu kwa sababu ni mtukutu, sasa hapa hapa kwenye donda lake hapa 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 akutane sasa na cha moto ili apunguze utundu wake. Unakwenda namna hii, kile kidonda ni kikubwa kichafu. Sasa kabla hapajawekwa dawa, nachukuliwa mkasi wake na pamba, anaenda kuchovya kule, si kwenye spiriti, si dawa gani, yaani anavyokuja kukwangua pale. Na wenyewe wanasema kanuni ni mpaka kile kidonda kitoe damu ndio kimekuwa safi. Kwa hiyo anakwangua, hakuangalii usoni, anakwangua, anatupa. Hey, anaenda kuchukua tena pamba nyingine, anarudi, safisha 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 mpaka damu inatoka, kimekuwa safi. Ndio anachukua dawa sasa, anafunga. Wewe unataka kupona, hakuna namna. Unamwacha daktari afanye afanyavyo kwa ujuzi wake. Shida yako ni nini? Shida yako ni nini? Kupona. Kupona. Ndivyo ilivyo hata neno la Mungu linapotusafisha. Neno la Mungu linapotusafisha si wakati wa kufurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana linasafisha wakati mwingine katika mambo tuliyoyazoea, mambo tunayoyapenda, mambo yaliyo ya asili, mambo tuliyoyarithi, lakini machoni pake Mungu huo ni uchafu ambao neno lazima ukubali usafishwe ili uwe safi ndani ya moyo wako, uwe na sifa ya kumwona Bwana katika jina la Yesu. Kwa hiyo unaposafishwa, furahia. Amen.
Furahia kwa sababu unapokea uponyaji. Furahia kwa sababu unaipokea kweli itakayokufanya uwe na sifa ya kumwona Mungu. Furahia kidonda kinasafishwa. Furahia moyo wako unasafishwa. Furahia maisha yako yanasafishwa. Furahia mwenendo wako na tabia unasafishwa, ili upate kumwona Mungu hatimaye katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Itafute kweli uinunue. Naam, hiyo ni hekima ya Mungu, ni mafundisho ya Mungu, ni ufahamu wa Mungu. Na hiyo kweli hatimaye itakufikisha katika uzima milele, utafika katika mafanikio yasiyo na ukomo katika jina la Yesu. Umejifunza nini mahali pale ulipo? Simama juu. Simama juu. Njoo mbele za Bwana. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya neno hili, maana umenifundisha jinsi inipasavyo kuitafuta kweli, na nikiipata hiyo kweli niinunue na tena nisiiuze. Oh, ikiwa tayari unayo hiyo kweli, mwambie Bwana nisaidie hii kweli nisije nikaiuza kwa sababu yoyote ile, kwa sababu yoyote ile nisiiuze hii kweli, maana ni wewe Bwana ambaye umenileta na ukanionyesha kweli nami nikainunua kwa gharama. Ninakusihi mwingine yeyote nisije nikamuuzia kweli hii nikayapoteza yote. Ndio maandiko sehemu nyingine yanasema kwamba shika sana ulicho nacho. Shika sana. Hiyo shika sana ni kuishika kweli. Amen. Ishike sana hiyo kweli, wala usimwachie mwingine akaichukua taji yako, maana kweli yako ndio taji yako, kweli yako ndio uzima wako.